العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Suratu Quraysh ni katika sura zilizoteremshwa Maka kabla ya Hijra. Ina aya 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa katika kitabu chake hiki cha mwongozo maelezo yanayoonyesha neema zake alizowaneemesha Makureishi. Ni kabila la watu wachache ukilinganisha na population ya dunia wakati huo. Kawafadhilisha, kawaneemesha kama inavyosimulia hii sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qauluhu azza wa jalla, kauli yake Allah mwenye nguvu na utukufu iliyosema liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Nazalat fi Quraishin, sura hii iliteremshwa kuhusu Makureishi, iliteremshwa kwa ajili ya Makureishi. Wa dhikri minnati llahi ta'ala alaihim, na ujumbe wa sura hii unataja neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowaneemesha nazo Makureishi. Amesimlia mama anaitwa Hani binti Abi Talib. Hani binti Abi Talib, huyu ni dadake Saidina Ali ibni Abi Talib. Qalat, amesema huyu mama, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha faddala Quraishan bi sab'i khisalin, Allah amewafadhilisha Makureishi kwa mambo saba. Neema saba wamepewa Makureishi, hawajapewa wengine. Lam yu'tiha ahadan, neema hizi saba alizowapa Allah Makureishi hajampa mwingine yoyote. Qablahum, kabla ya Makureishi. Walivyopewa Makureishi hawajapewa wengine kabla yao. Wala yu'tiha ahadan ba'dahum, na neema hizi Allah hatampa mwingine yoyote baada ya Makureishi. Yani ilikuwa ni mahsusi kwa ajili yao. Neema zenyewe akazitaja, innal khilafata fihim, Makureishi wamepewa ukhalifa, yani uongozi wa umma mpana, na ndiyo mtume wetu anatokana na kabila hiyo ya Quraish. Wamepewa ukhalifa, na mtume wetu alikuwa ni kiongozi kwa dunia nzima, kama alivyosema Allah, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, sijakutuma isipokuwa uwe ni mwenye kutoa bishara na indhari kwa watu wote duniani. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa kwa Makureishi kwenye kabila yao kutoka mtu mwenye hadhi kama hiyo.
Wa innal hijabata fihim, la pili wamepewa Makureshi hijaba. Hijaba ni kutunza ile Alkaaba, ni nyumba tangu ilipoasisiwa, iliasisiwa kwa kuadhimishwa Allah, na wao ndo wakawa watunzaji wa nyumba ile Alkaaba, kuinadhifisha, kuifunika na kufanya mambo mengineyo yanayohusu Alkaaba. Wa inna siqayata fihim, la tatu katika walioneemeshwa wamepewa hii neema ya siqaya. Siqaya ni huduma ya maji, kuwahudumia wageni wengi wanaotoka sehemu mbalimbali duniani, na maji ambayo wanahudumiwa watu ni maji maalum, maji ya Zamzam, hayapatikani mahala pengine popote duniani. Wamepewa Makureishi. Wa inna nubuwata fihim, neema nyingine waliopewa, utume umekuja kwao. Kwenye kabila ya Kureishi ndo katolewa mtume wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wanusiru ala alfili, neema nyingine waliopewa Makureishi, wamenusuriwa na jeshi kubwa walilokuwa hawana uwezo wa kupambana nalo, jeshi ambalo askari wake walikuwa wanapandia ndovu. Tukio hili halijatokea mahala pengine duniani na halitatokea tena. Ni tukio la kihistoria inayowahusu Makureishi. Waabadu llaha sab'a sinina lam ya'budhu ahadun ghayruhum, wamemwabudu Allah kwa muda wa miaka 7, hawajaabudu wengine wowote wasiokuwa Makureishi. Wanazalat fihim suratun, na la saba katika hayo saba walioneemeshwa, imeteremka sura katika Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah yanatoka Lauhul Mahfudhi. Lam yudhkar fiha ahadun ghayruhum, kwenye sura hiyo wametajwa wao tu Makureishi, hakutajwa mwingine. Ndo sura hii tunayoisoma. Kwa hiyo hizi ni neema miongoni mwa neema za Allah na fadhila zake alizowafadhilisha Makureishi. Liilafi Quraishin, ili waendelee Makureishi. Ilafihim, kuendelea kwao, rihlata shitai wasaif, na misafara yao ya kibiashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Liilafi Quraishin, ili waendelee Makureishi. Ilafihim rihlata shitai wasaif, kuendelea kwao na misafara yao ya kibiashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Falyabudu rabba hadha albait, basi na wao wanapaswa wamwabudu Bwana wa nyumba hii Alkaaba, alladhi, Bwana ambaye at'amahum min ju'in, ndiye anayewapa chakula wakasalimika na njaa. Wa amanahum, na ndiye Bwana anayewapa amani, min khauf, wakasalimika na hofu au vita. Ilivyoanza hii sura kama imeanza na lamu ya sababu hiyo, ili waendelee Makureishi na safari zao za biashara, kwamba kuna jambo lilizungumzwa nyuma yake, hilo jambo lilifanyika ili Makureishi waendelee na safari zao za biashara wakati wa kusi na wa kaskazi. Kwa mujibu wa siyaki ya aya, sura iliyoko nyuma ya hii Suratul Fili inazungumzia tukio la kihistoria hilo ambalo linawahusu Makureishi, wamenusuriwa kutokana na jeshi la tembo. Tutakuja kusoma kisa cha hiyo Suratul Fili wakati wake inshallah. Lakini Allah alifanya tukio lile la kuwadhibiti watu waliokuwa na jeshi la ndovu Akaunusuru mji wa Maka na Al-Kaaba bila ya watu wa Maka kutumia nguvu kuilinda Al-Kaaba. Allah alifanya hivyo mwenyewe kwa nguvu zake ili kuwalinda Makureshi na kuwapa fursa waendelee na safari zao za biashara, kwa sababu watu wa Maka ardhi yao ni jangwa. Maka kama Maka hapana ardhi nzuri ya kilimo, ni jangwa la jiwe, hapamei kitu. Uchumi wao mkubwa ulikuwa unategemea biashara, bidhaa wanazozalisha wao na bidhaa wanazonunua sehemu za karibu, wanakwenda kuuza kwenye soko la Sham na soko la Yemen. Kwa hiyo kuna siku wanaelekea Sham katika musimu wa mwaka na kuna siku wanaelekea Yemen katika musimu wa mwaka. Wanapokwenda Sham wanakwenda na bidhaa wanauza, halafu wanachukua bidhaa Sham wanakuja nazo Maka wanauza. Na wakitoka na bidhaa Maka kwenda nazo Yemen wanauza, wanachukua na bidhaa nyingine Yemen zinazohitajika kule Maka, zinazouzika wanakuja kuuza Maka. Uti wa mgongo wa uchumi wao ulikuwa unategemea biashara. Kwa hiyo business trips ilikuwa ni jambo muhimu sana kwao. Mazingira ya wakati ule wa ujahilia hayakuwa rafiki kufanya mambo kama hayo, mtu kutoka masafa ya mbali akiwa kabeba mali yenye thamani kubwa. Ujambazi ulikuwa ndo dasturi, ndo kawaida. Njiani kunakaa watu wababe wakapokonya mali za watu na mara nyingine kuwaua ili wapate kuondoka na mali. Allah anasema aliwafanyia tukio hili watu wa Maka, Makureshi, ikawa ni funzo dunia nzima. Watu wakawa wanaambizana, wafalme wenye dola kubwa kubwa duniani wakawa wanawaonya watu wao baada ya tukio hilo, tahadharini na watu wa Maka, wale ni watu wa Mungu, wale walinzi wa nyumba ya Mungu, msiwataaradhi kwa baya lolote. Kwa hiyo baada ya kutokea tukio lililomfika Abraha al-Ashram na jeshi lake la ndovu, dunia nzima ilikuwa inawanasihi watu wao wawaheshimu watu wa Maka. Kwa hiyo wanabughudhiwa wengine, lakini Makureshi walikuwa wanaenda kwa amani, hawabughudhiwi, kwa sababu dunia ilikuwa imeambiwa, imepewa ujumbe kwamba hawa watu wa Maka ni watu wa Mungu, wanailinda nyumba ya Mungu, msiwataaradhi kwa ubaya wowote. Na kielelezo hai cha kwamba wawaheshimu wanakiona ni tukio ambalo dunia ilishuhudia wakati huo. Mfalme mbabe mwenye jeshi kubwa kaangamizwa, si kwenye mapigano ya vita baina yake na watu wa Maka, lakini kaangamizwa kimeujiza na dunia ikashuhudia tukio hilo. Kwa hiyo Allah alifanya hivyo ili kuwapa fursa ya amani na utulivu Makureshi wa Maka na kuwapa fursa ya kumudu mazingira ya ardhi mbaya ya jangwani ambapo hapamei chochote. Maisha yao yalikuwa yanategemea biashara, kwa hivyo walipata amani na utulivu, hawakuwa wakibughudhiwa na watu wengine. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif, ili waendelee Makureshi kuendelea kwao na safari zao za biashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Safari za majangwani zinafanana na safari za baharini. Majangwani nako kuna dhoruba kama ambavyo hutokea dhoruba baharini. Majangwani namo hali ya hewa ikichafuka, safari zinakuwa sio nzuri, kama ambavyo hali ya hewa ikichafuka baharini inaathiri safari za watu. Kwa hiyo ilikuwa kuna misimu maalum, wenyewe wanafahamu msimu huu ni rafiki kufunga safari kutoka hapa kwenda kaskazini, na msimu ujao si rafiki sisi kusafiri kwenda kaskazini.
Lakini tunaweza tukasafiri kwenda kusini. Kwa hiyo ndio ikatajwa miongo shitai wa saifi, muongo wa baridi na muongo wa jua kali. Sasa hivi tunaweza tukafunga safari kuendea kusini, sasa hivi tunaweza kufunga safari kuendea kaskazini. Hadithi aliyosimulia Mama Hani binti Abi Talib amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, faddala Allahu Quraishan bi sab'i khisalin, Allah amewafadhilisha Makureishi kwa mambo saba. Anni minhum wa anna nubuwata fihim. Hili la pili anasema Mama Hani, tofauti na ile ya kwanza. Inasema anni minhum, mimi mtume wa Allah niliyetumwa ulimwengu mzima ninatokana na Makureishi, mimi ni Mkureishi. Kwa hiyo kupewa mimi heshima hii ni sawa sawa na heshima ya Makureishi wote. Kama wangekuwa wanafahamu hilo, Makureishi wasingempiga vita, wangefurahi sana wakampa ushirikiano. Wa anna nubuwata fihim, na utume. Maana yeye kama yeye ni mtoto tu kazalikana na Makureishi mtume, lakini juu ya yeye ndo kapewa hiyo heshima ya utume. Jambo la pili, utume umekuja kwa Makureishi. Walhijabata, wamepewa nafasi ya hijaba, kuitunza ile Alkaaba na kuivalisha lile guo lake linaloonekana lile, na rangi mara nyingi huwa nyeusi, ikapambwa pambwa kwa nakshi nakshi za dhahabu. Wasiqayata fihim, wana heshima Makureshi ya kutoa huduma ya maji kwa wageni wanaoizuru nyumba hiyo. Wa anna Allaha nasarahum ala alfili, na Allah amewanusuru Makureishi dhidi ya jeshi la tembo. Wa annahum abadu llaha wa annahum abadu llaha azza wa jalla, na Makureishi wamemwabudu Allah mwenye nguvu na utukufu. Ashara sinina, kwa muda wa miaka 7. La yaabuduhu ghairuhum, kwa muda wa miaka 7 Makureishi walikuwa wameanza kumwabudu Allah, watu wengine hawajaanza kumwabudu Allah. Hii ni heshima kwa Makureishi. Wa anna Allaha anzala fihim suratan min alqurani, na Allah ameteremsha sura ya Qurani inayowahusu Makureishi. Thumma talaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, halafu akaisoma mtume wa Allah hiyo sura yenyewe sallallahu alayhi wasallama, akasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Liilafi quraishin ilafihim rihlata shitai wasaif falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ili waendelee Makureishi na safari zao za kusi na kaskazi. Tumewafanyia hiyo nusra dhidi ya maadui zao, basi na wao kama tulivyowafanyia nusra hiyo tukawajengea heshima, falyabudu rabba hadha albaiti, wasiwe wabishi, wasiwe makafiri, wanapaswa na wao washukuru kwa kumwabudu Bwana wa nyumba hii Alkaaba wanayoitunza. Alladhi, Bwana ambaye at'amahum, ndiye anayewapa chakula, min ju'in, wakasalimika na njaa, wa amanahum, na ndiye anayewapa amani, min khawfi, wakasalimika na hofu. Wao wanaishi pao Maka kwa amani, hawabughudhiwi, wakati miji mingine iliyowazunguka hakuna amani, ni fujo, vita, mauaji, unyang'anyi. Wao walikuwa wanaheshimiwa pale kwao. Kwa hiyo walipaswa wajue nani kawapa salama ile, heshima ile, na wamwabudu bila ya kumshirikisha. Tafsiri yake ndo kama hivyo, liilafi Quraishin, tumewanusuru kwa kuwadhibiti maadui zao waliokuwa na jeshi la tembo, ili waendelee Makureishi.
Waendelee kufanya nini? Waendelee na safari zao za kibiashara, rihlata shitai wa saif, safari za wakati wa baridi na safari za wakati wa joto. Kama tumewafanyia hili, walikuwa wako katika mazingira ya vita au fujo, migogoro, tukawaletea heshima na wakawa wanaishi kwa amani, kwa sababu hawana ardhi nzuri ya kilimo, hawazalishi chochote pale, na wao wanaishi kwa kutegemea chakula. Allah kawarahisishia means ya kupata chakula, wanapata chakula kwa urahisi kabisa. Na ajabu ya mji ule, pamoja na kwamba si wakulima watu wake, hawana ardhi nzuri ya kilimo, lakini unaweza ukakosa matunda sehemu mbalimbali, ukaja Maka ukakuta kila aina ya matunda, na wao hawalimi. Hiyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowafanyia. Ndio maana akawaambia, kwa neema ambazo nimekuneemesheni nyinyi hamkupaswa kunikufuru, mlikuwa mnatakiwa muwe wa mbele kuamini. Falyabudu rabba hadha albaiti, basi hebu wakumbuke hizo fadhila na wamuabudu basi Bwana mmiliki wa nyumba hii Alkaaba, alladhi, Bwana ambaye at'amahum, ndiye aliyewapa wepesi wa kupata chakula, anawalisha. Allah anawalisha watu walioko jangwani pale, min ju'in, wakaondokana na njaa. Wa amanahum, na Allah amewapa amani watu wa Maka, min khauf, wakaepukana na hofu. Wakumbuke hizo fadhila na neema walizoneemeshwa, wamwabudu Bwana aliyewafadhilisha fadhila hizo. Liilafi Quraishin, bimaana liitilafihim wajtimaihim, waendelee kuwa wamoja na watunze jamii yao yenye watu wengi, fi baladihim, kwenye mji wao, aminin, wakiwa wako kwenye amani. Wakila, na panasemwa, almuradu bidhalika, muradi wa maneno liilafi Quraish, ma kanu yalafunahu min arrihlati fi shitai ila alyamani, ni ile experience waliokuwa nayo watu wa Maka wanapofanya safari zao wakati wa baridi, ndio hiyo shitai, katika miongo minne ile ya mwaka. Wakati huu wa shitai wanafanya safari wakaelekea Yemen, wanatoka hapo Maka na bidhaa zao wanakwenda Yemen kutarazak. Wa fi saifi, na wakati wa kiangazi, wakati wa jua kali, ila Shami, wanatoka Maka wanaenda Sham. Fil matajiri, wanakwenda kufanya biashara. Wa ghairi dhalika, na mambo mengine yasiyokuwa biashara, miamala ile ya kimataifa, mikataba ya mashirikiano katika baadhi ya mambo na mambo mengine. Wanatoka wanakwenda nchi hii, wanafanya hivi, wanafanya hivi, mambo mbalimbali ya kidiplomasia. Thumma yarjiuna ila baladihim aminin, wanatoka Maka wanakwenda aidha Sham au Yemen, halafu wanarudi kwenye mji wao wakiwa na amani, hawajabughudhiwa njiani kama wanavyofanyiwa watu wengine. Yarjiuna ila baladihim, wanarudi kwenye mji wao aminin, wakiwa wako salama, hawajabughudhiwa kama wanavyofanyiwa watu wengine. Fi asfarihim, katika safari zao, liadhamatihim inda nasi, jinsi walivyokuwa wametukuzwa mbele za watu. Watu duniani walikuwa wanawaheshimu, wamewatukuza watu wa Maka. Likaunihim sukana haramillahi, kwa sababu walikuwa duniani wanaambizana hawa watu wa Maka ni wakazi wa mji mtukufu wa Allah.
Makkatul Mukarrama. Hawa ni sukanu haramillahi, ni wakazi wa mji mtukufu wa Allah. Faman arafahum ihtaramahum, anayejua huyu mtu anatoka Maka lazima amuheshimu. Kwa hiyo popote walipokuwa wanajulikana Makureishi walikuwa wanaheshimiwa na watu wengine, pamoja na hao wanaofanya ujambazi majiani wanawaheshimu. Bal mansufia ilaihim, mtu anayepewa wasifu wa watu hawa, anayesifiwa sifa za watu hawa, wasara maahum, na akasafiri pamoja nao. Kwa mfano, wamepita watu wa Maka Makureishi wanaenda Sham, makabila mengine wakaona huu ni msafara wa watu wa Maka Makureishi, wakajiunga nao, wasafiri nao pamoja. Amina bihim, huyo aliyejiunga na Makureishi na yeye atakwenda salama kwa sababu ya wanavyoheshimiwa aliofuatana nao. Kwa hiyo inakuwa kama akapata herizi vile ya kulinda mali yake na usalama wake, ni kufuatana na watu wa Maka. Hadha haluhum fi asfarihim wa rihlatihim fi shitaihim wa saifihim. Hii ndo ilikuwa hali yao Makureshi wanapofanya safari zao wakati wa kusi au wakati wa kaskazi. Wa amma fi hali iqamatihim, ama katika hali wanapokuwa wapo kwao hawajaondoka, wako nyumbani, fil baladi, kwenye nchi yao au mji wao. Fakama qala Allahu, ni kama alivyosema Allah kuwasifia kwenye aya nyingine, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu nnasu min haulihim. Hivi hawa Makureshi wanaompinga mtume, mtu wao anayetoka kwenye kabila yao, hawaoni fadhila ya Allah ambaye wanaambiwa wamwabudu peke yake, halafu wanakataa? Awalam yarau, hivi hawaoni watu wa Maka, anna ja'alna haraman amina, tumejalia eneo hili la Maka kuwa ni amani tupu, anaingia hapa yuko katika salama. Wayutakhatafu nnasu min haulihim, wakati wanashuhudia watu wengine wanavyonyanyaswa, wanavyopigwa pembezoni mwa Maka. Maka na watu wake inaheshimiwa, lakini miji mingine jirani tu na Maka haiko salama, haina amani. Watu wa Maka hata hili hawashukuru kwamba wao wamefanyiwa kinga, wanaheshimiwa, hawabughudhiwi, wanaishi kwenye amani mjini kwao na hata wakitoka nje ya mji wao. Hawashukuru basi? Hawaoni jinsi wenzao wanavyoishi kwa tabu, wao wakawa wamewekwa katika amani? Hata hili haliwi sababu ya wao kushukuru. Hiyo ni aya ya nambari 67 ya Suratul Ankabut. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema liilafi Quraish, tumewafanyia neema hiyo ili Makureshi wapate kuendelea. Badala min alawali wa mufassiru lahu walihadha qala ilafihim rihlata shitai wasaif. Mwanzo kasema liilafi Quraish, ili wapate kuendelea na uzoefu wao wa safari Makureishi. Ilafihim, kuendelea kwao, rihlata shitai wasaifi, na misafara yao ya kibiashara wakati wa kusi na wakati wa kaskazi. Faliabudu rabba hadha albait, basi kwa neema hiyo waliofanyiwa na Mola wao wanapaswa walipe shukurani kwa kumwabudu Bwana wa nyumba hii, yani Bwana wa Alkaaba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo mtume ambaye ni ndugu yao, ni mkureshi mwenzao, kaja kuwaambia waache shirki, kuabudia masanamu, wamwabudie Mungu mmoja. Ndo Allah anatia msisitizo, hawaoni aliyowafanyia huyo Mungu mmoja aliyewapa amani wakati wengine hawana amani, akawapa na chakula wakati walikuwa hawategemewi kuwa na chakula, hawana njaa. Falyabudu rabba hadha albait falyuwahidu, wanatakiwa wampwekeshe bila ibadati, kwa ibada, wamwabudu Allah peke yake, kama jaala lahum haraman aminan wa baitan muharrama, Kama alivyowajalia haram ni ile eneo la Maka yenyewe limefanywa ni eneo la amani, na ile Alkaaba ambayo ndo nyumba wanayoikusudia watu wa dunia nzima kwenda kuitembelea, nayo ni nyumba ya amani vile vile iliyotukuzwa. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati. Hayo ni maneno ya Allah, ni Qur'ani. Ameambiwa mtume awaambie watu wake. Mtume kaambiwa na Mola wake awaambie watu wake au auambie umma wake, innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi haramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna minal muslimin. Mimi nimeamrishwa, innama umirtu, si vinginevyo ila mimi nimeamrishwa, an a'buda rabba hadhihi albaldati, nisiabudu chochote zaidi ya kwamba ni muabudu bwana wa nyumba hii, Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi, huyu ndiye bwana ambaye haramaha, aliyefanya eneo hili kuwa ni tukufu, kalitukuza eneo lenu hili. Walahu kullu shay, na Allah huyo ndiye mmiliki wa kila kitu katika ulimwengu huu. Nimeamrishwa ni muabudu peke yake, na nikuamrisheni na nyinyi muache kumshirikisha, muabudu peke yake bila ya kumshirikisha. Wa umirtu an akuna minal muslimin, na mimi nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu. Hiyo ni aya ya 91 ya Suratu Namli. Wa qauluhu, na kauli yake Allah aliyosema, alladhi at'amahum min ju'in, yani huwa rabbul bait, huyo Allah ndiye bwana mlezi wa Alkaaba. Albait ndio ile Alkaaba. Allah ndiye bwana wa nyumba hii. Wa huwa alladhi at'amahum min ju'in, na Allah ndiye anayewalisha watu waliopo pale jangwani wakaepukana na njaa. Wa amanahum, na Allah ndiye anayewapa amani watu wa pale jangwani, min khauf, wakaepukana na hofu au vita, wanaheshimiwa. Tafadhala alaihim bil amni, Allah amewatukuza na akawafadhilisha watu wa Maka kwa kuwapa amani. Warukhasi, akawapa na fursa za kibiashara, wanaingiza pale kila kitu. Wanalima watu huko ndizi zinakwenda kuuzwa Maka, wanalima huko matunda mbalimbali mbalimbali yanauzwa Maka. Kwa hiyo Maka ina sheheni vyakula wakati wote wa mwaka, hakuna msimu fulani kitu hichi hakipatikani. Watu wengine wa miji mingine wenye ardhi za kilimo kama wanaihudumia Maka. Kwa hiyo na watu wa Maka ndo wanapata fursa za kuishi maisha yao mazuri, Allah amewaondolea njaa. Falyufarriduhu bil ibada, basi wanatakiwa watu wa Maka hawa wampwekeshe Allah kwa ibada, bimaana wamwabudu peke yake, wahdahu la sharika lahu, ibada iwe ni kwa ajili ya Allah peke yake, hana mshirika kwenye masala ya ibada. Wala yaabudu min dunihi sanaman wala nidan wala wathanan, na hawapaswi watu wa Maka kuabudu badala ya Allah kuabudu sanamu au aina yoyote ya jina wao watakalolita ni Mungu, wakasema huyu Mungu wetu, wala kitu cha kutengeneza na mikono ya binadamu. Sanam mara nyingi inakuwa ni kitu cha madini, chuma, shaba, dhahabu. Na wathanan inakuwa ni kitu cha kufinyanga, pengine cha udongo au mota, ukachanganya mchanga na saruji, mchanga na chokaa, ikafinyangwa likatengenezwa sanamu la udongo. Kwa hiyo hawatakiwi watu kutengeneza miungu wakasema hii miungu yetu. Mola anayestahiki kuabudiwa ni Mola mmoja tu, ambaye yeye ndiye aliyewawekea uwezekano wa maisha mazuri pale, wakapata chakula, hawana njaa na wanaishi kwenye amani, hawabughudhiwi na mtu yoyote. Alladhi at'amahum min ju'in, Allah ndiye ambaye anawapa chakula wakaepukana na njaa. Wa amanahum min khawf, na ndiye aliyewaweka katika amani wakasalimika na hofu.
Walihadha, na kwa sababu hii, man istajaba lihadha al-amri jamaa Allahu lahu baina al-amni ad-dunya wa amni al-akhirah, mwenye kuitikia wito wa kumwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha huwa yuko kwenye amani zote mbili na anasalimika na njaa zote mbili. Yani hapa duniani ataishi maisha mazuri, chakula cha nafasi, na atakuwa na amani, na hata akhera atakuwa hivyo hivyo na maisha mazuri, chakula cha kutosheleza na maisha ya amani yasiyokuwa na fujo. Ni kumwabudu Mungu peke yake Allah bila ya kumshirikisha na chochote. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye sura nyingine, aya nyingine, Allah amesema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainna, Allah amepigia mfano mji uliokuwa kauwekea amani na utulivu. Yatiha rizquha raghadan min kulli makanin, mji huo ulikuwa unapata vyakula vyake kutoka kila upande. Mji wenye amani na una neema za kutosha, wana chakula vya kula musimu wanapata. Fakafarat bi an'umillahi, watu wa mji huo uliopigiwa mfano walizikufuru hizi neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, adabu yao Allah akawavalisha guo au vazi la njaa na hofu. Yani ni dunia hii hii watu aliwafadhilisha Allah, maisha yao yakawa mazuri, hawana shida, chakula cha kutosha na wanakaa kwa amani, wanaheshimiwa na watu wote. Ikaja ile batara ya kipato na maisha mazuri, wakamkufuru Allah. Kumbe kumwabudu kwao Allah ndiko kulikofanya wakunjuliwe neema za duniani, wakaishi maisha wasaa kabisa, chakula, pesa, utulivu, wakaishi vizuri. Walipomkufuru Allah akawaondoshea hizo neema. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, mji ule uliokuwa una vyakula vya kutosha na una amani, ulipokufuru, yani watu wake walipokufuru, Allah akawaonjesha vazi. Nguo si anavaa mtu anastirika aibu yake, utupu wake. Kwa hiyo Allah kapiga mfano, alichowaletea ni kama vazi. Lile vazi la amani na maisha ya raha waliokuwa nayo kawaondolea, kawavua, akawavalisha vazi jengine la njaa, chakula kikawa shida na hofu ikawa amani imetoweka. Mahala pakitoweka amani, ukipita na mfuko, hata kama umechukua mchanga wa pwani wa kuoshea vyombo nyumbani, umetumwa, mtu anakutandika rungu, anajua wewe umechukua chakula mle mchele. Hata akisha kuchukua mfuko akaona kumbe mna mchanga, kesha kudhuru. Sasa penye njaa na amani haiko. Mtu anaona atoeshe roho ya mtu mwingine, yeye aongeze saa zake za kuishi. Chakula yule anacho, ni muue yule, mimi nichukue chakula nikale na wanangu. Kwa hiyo maisha mazuri ya duniani na akhera yanategemeana na taa na uchamungu na watu kumwabudu Mola wao. Wanapata chakula, wanapata na amani. Wakikorofisha wakamwasi Allah, anawapa adhabu ya kuwaondoshea hizo neema zake za amani na chakula. Wanavalishwa njaa na vurugu na fujo. Wadaraba Allahu mathala, Allah amepiga mfano qaryatan, mfano wa mji mmoja katika miji ya ardhi hii. Kanat aminatan mutmainna, mji huo ulikuwa na amani na utulivu, yani watu wake walikuwa wanakaa kwa amani na utulivu na maisha mazuri. Yaatiha rizquha raghadan min kulli makanin, mji huo ulikuwa unapata riziki zake vya kutosha kutoka kila upande. Fakafarat bi an'umi llahi, huo mji ukakufuru neema za Allah. Na mji ni watu wanaoishi kwenye huo mji, sio ardhi na majengo.
Watu wakakufuru neema za Allah. Faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, Allah akauvalisha mji huo vazi la njaa na hofu. Bima kanu yasnaun, kwa yale matendo maovu waliokuwa wanayafanya. Maana maisha yakawa mazuri, watu hufanya batara. Walaqad jaahum rasulun minhum, na kwa hakika watu wa mji huo si kwamba hawakuwa na mtume. Allah aliwapelekea mtume kuwaonya, jamani, mnavyofanya sivyo. Lakini watu wakishakuwa na maisha mazuri, hata ukawapelekea mawaidha wanakuona wewe mjinga. Walaqad jaahum rasulun minhum, tena watu wa mji huo si kwamba tuliwaadhibu kwa kuwaonea, kama Allah anavyosema, wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, hatuadhibu watu mpaka tuwapelekee message, ujumbe wetu. Sasa huyo ujumbe ukija wakiukataa, ndo adabu inafuata. Tuliwapelekea mtume, ni mtu kutokana na wao wenyewe. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha huyo mtume. Faakhadhahumul adhabu wa hum dhalimun, adhabu ikawashukia hali ya kuwa walishadhulumu nafsi zao. Hiyo ni aya ya 113, 112 na 113 za sura ya 16, Suratu Nahli. Kwa hiyo na watu wa Maka nao walionywa. Hilo kwa Allah sio haliko mbali, linaweza likafanyika wakati wowote. Mmeneemeshwa kwa neema mbalimbali, hamna njaa wakati mko jangwani, halafu mnaheshimiwa, mnakaa kwa amani, ni kwa ajili ya fadhila za Allah. Mnaambiwa mmwabudu peke yake, msimshirikishe hataki, bado nyinyi mnakataa, mnapinga. Ndo wakaletewa meseji hizo, falyabudu rabba hadha albait, wanapaswa watu wa Maka wamwabudu bwana wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'in, bwana ambaye anawapa chakula wakaepukana na njaa, wa amanahum min khawf, na anawapa amani wanasalimika na hofu ambayo inawakuta watu wengine. Wao wanaheshimiwa, wengine wanateseka huko, wakaporwa mali, wakauawa watu wao. Kwa hiyo watu wa Maka nao wakapewa hiyo message ili wafahamu huyu mwenzao si mwenda wazimu anayewaambia washukuru neema za Allah na wasikufuru. Hiyo ndo maana ya Suratu Quraish, liilafi Quraishin, ili wapate kuendelea Makureishi. Wamesalimishwa na adui yao ili waendelee kwa amani. Ila fihim rihlata shitai wasaif, kuendelea kwao na safari zao za wakati wa kusi na wakaskazi. Ili neema hiyo ibaki kwao, falyabudu rabba hadha albait, basi nao wanapaswa wamwabudu bwana wa nyumba hii, alladhi, bwana ambaye at'amahum min ju'in, ndiye anayewapa chakula wakasalimika na njaa, wa amanahum min khawf, na ndiye bwana ambaye kawapa amani wakasalimika na hofu. Wenzao jirani tu wanaishi vibaya, wao wanaheshimiwa ndani ya mji wao, na hata wakisafiri nje ya mji wao wanaheshimiwa, na aliyewafanyia hivyo ni Allah. Leo wanaambiwa wamwabudu peke yake, wanakataa, wanasema hatutambui kama Mungu mmoja tu peke yake. Na wanamshangaa huyu jamaa yao Mkureshi mwenzao anayewaambia la ilaha illa Allah, wanasema ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyu Muhammad vipi anajalia miungu yetu yote iwe haina maana, Mungu awe mmoja tu? Ili jambo la ajabu kweli. Kwa hiyo Makureshi kuambiwa Mungu ni mmoja kwao ilikuwa jambo la ajabu, kwa sababu weshazoea miungu yao ni mingi na wanaabudu miungu yao kwa mujibu wa shida zao mbalimbali. Kila mungu kapewa majukumu yake. Kuja kuambiwa muabudu Mungu mmoja, Makureishi wakasema kaifa yasauna ilahun wahidun wa hawaijuna kathirun, Mungu mmoja atatutosha vipi sote na haja zetu ni nyingi, tuna haja tele. Mungu mmoja ataweza kuzikidhi haja zetu zote? Hawakumfahamu vizuri Allah. Kwa hiyo hii sura ilikuja kuwafahamisha kwamba wao wanahudumiwa na Bwana mmoja, ndiye anayewapa chakula na ndiye aliyewaweka katika amani, akawawekea heshima, wanaheshimika na watu wa mataifa mengine na sehemu mbalimbali za dunia. Kwa leo inshallah naona tuishie hapo. Hii sura ni fupi na aya 4 na tafsiri yake ndo hiyo. Liilafi Quraishin, ili waendelee Makureishi. Ila fihim rihlata shitai wasaif, Kuendelea kwao na safari za kibiashara wakati wa kusi na wakaskazi. Falyabudu rabba hadha albait, basi na wao wanapaswa wamwabudu bwana wa nyumba hii Alkaaba, alladhi, bwana ambaye at'amahum min ju'in, anawalisha wakasalimika na njaa, wa amanahum, na anawapa amani, min khauf, wakasalimika na hofu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, nilikuwa na moja bado sija
Naam,
hapa kuzungumza waliabudu kwa siku kwa miaka 7, wakati hakuna yote aliyokaabudu kwa miaka 7. Sasa hapa hizi nyumati za nyuma zilikuwa tayari zimeshaabudu ndani ya miaka, haikufika miaka hii kuabudu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
hajazungumza mtume umma za nyuma au mitume wa nyuma, kazungumza zama zake yeye. Tangu alipoanza kazi, kazi yake ilikuwa hawa Makureshi ndo wanaidhibiti. Walitaka huyu hili analolitangaza lisitoke nje, watu wasilijue. Umenifahamu? Kwa hiyo hii imani aliyokuja nayo miaka 7 ilikuwa inatiritiri pale pale tu ndani. Umenifahamu eh? Watu wengine huko bado walikuwa wako katika ujahilia. Wallahu aalam. Ingawaje sio wote walioabudu, lakini hao baadhi walioabudu ni watu wa hapa. Umenifahamu? Kaanza kazi yake kwa siri pale pale kwao Maka, na imeanza kazi yake na upinzani mkubwa, wamemdhibiti watu wa Maka. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.